Jeshi la Polisi Mkoa wa Mbeya linamshikilia Oscar Mwasomi mwenye umri wa miaka 18, mfanyabiashara na mkazi wa Manga jijini Mbeya kwa tuhuma za mauaji ya mwanafunzi wa Chuo cha Biashara Tawi la Mbeya aitwaye Godfrey Nyoni. Ni kwamba tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2021 majira ya saa 5 usiku huko katika mtaa na kata ya Sinde, tarafa ya Sisimba, jiji na mkoa wa Mbeya, Oscar Mwasomi mwenye miaka 18 na mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Madenge walishirikiana na wenzao wanne wakamshambulia kwa kutumia vitu butu Godfrey Nyoni sehemu mbalimbali za mwili wake na kupelekea kifo chake. Chanzo cha tukio ni watuhumiwa kumtuhumu marehemu kuiba simu na nguo za Madenge ambaye ni mpangaji mwenzake katika nyumba waliopanga. Msako mkali wa kuwatafuta watuhumiwa wengine waliohusika na tukio hili bado unaendelea. Mwili wa marehemu uko hospitali ya rufaa kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Upelelezi wa shauri hili bado unaendelea. Polisi inatoa rai pale ambako unamtuhumu mtu kwa ajili ya tukio lolote lile, aidha la wizi, whatever, watoe taarifa kituo cha polisi, hatua ziweze kuchukuliwa badala ya kujichukulia sheria mkononi na kumwadhibu kunakoweza kupelekea kifo. Kifo hichi kingeweza kikazuilika, lakini serikali haitasita kuwachukulia hatua kali watu wanaofanya matukio kama haya, na tunahakikisha kwamba huyu Oscar Mwasomi pamoja na wenzake wote wanatafutwa mchana na usiku, wakikamatwa watashtakiwa kwa kesi ya mauaji. Lakini katika hatua nyingine, polisi mkoani Mbeya anashikilia watuhumiwa watatu, Victor Patrick, Daniel Ndunguru na Allen Alfan, wote wakazi wa Kyela kwa tuhuma za kupatikana na dawa za kulevya aina ya heroin kete 7. Watuhumiwa walikamatwa katika msako uliofanyika tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2021 majira ya saa 9 na dakika 20 huko katika mtaa wa uwanja wa siasa uliopo kata ya Mbugani, tarafa ya Unyakyusa, wilaya ya Kyela mkoani Mbeya. Watuhumiwa walikamatwa wakiwa ndani ya chumba wakitumia dawa hizo za kulevya. Wote wanatarajiwa kufikishwa mahakamani mara baada ya upelelezi kukamilika. Katika hatua nyingine, polisi mkoani Mbeya inamshikilia Juma Mwailenge, mkazi wa Igogwe Kiwira, kwa tuhuma za kupatikana na mali za wizi, TV flat screen aina ya Aboda inchi 24. Tukio hili lilitokea tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2021 majira ya saa 7 na dakika 46 mchana katika stendi ya daladala iliyopo kata ya Buliaga, tarafa ya Tukuyu mjini, wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya. Mtuhumiwa atafikishwa mahakamani upelelezi utakapokuwa umekamilika. Wakati huo huo, polisi mkoani Mbeya inawashikilia watuhumiwa 11 kwa tuhuma za kufanya fujo stendi za mabasi ya abiria daladala kwa kuyazuia mabasi hayo yasifanye safari zake za kusafirisha abiria, tukio lililotokea jana tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2021. Polisi inatoa rai watu kuto kujiingiza kwenye matukio au fujo zisizokuwa na usababu wowote. Kama kuna changamoto yoyote wanayoipata wafikishe kwa viongozi wao, viongozi wao wafikishe kwa viongozi wa serikali au kwenye ofisi za jeshi la polisi kwa ajili ya kuitafutia utatuzi.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.